Jimbo la Luhansk, Ukraine kuandaa kura ya maoni Septemba 23 kujiunga na Urusi. Na Uganda yathibitisha mlipuko wa Ebola. Habari kamili. Kiev. Watu wanaotaka kujitenga nchini Ukraine wajulikanao kama watu wa Jamhuri ya Luhansk LPR katika jimbo la Luhansk watashiriki kura ya maoni kati ya Septemba 23 na 27 kuamua ikiwa watajiunga na Urusi au la. Shirika la habari la Urusi TASS limeripoti hayo leo likinukuu tangazo la naibu spika wa bunge la jimbo hilo. Vuguvugu hilo linaloungwa mkono na Urusi lilipitisha sheria katika bunge mapema leo inayoainisha hatua za kuchukuliwa kuhusiana na pendekezo hilo. Hata hivyo, sheria hiyo haikutaja tarehe yoyote. Vikosi vya Urusi vilichukua udhibiti kamili wa jimbo la Luhansk lililoko mashariki mwa Ukraine mwanzoni mwa mzozo wa Ukraine, lakini hapo jana maafisa wa Ukraine walisema wamerejesha udhibiti wa kijiji kimoja kwenye jimbo hilo mikononi mwao. Urusi haijatoa maelezo kuhusu uwezekano wa kura hiyo ya maoni. New York. Katibu mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres ametoa tathmini ya kutisha ya ulimwengu katika mkutano wa kilele wa hadhara kuu ya umoja huo mjini New York. Guterres amewaambia viongozi wanaohudhuria hadhara hiyo kwamba nchi zimejifunga katika matatizo makubwa kutokana na kufeli kwa ulimwengu na hazipo tayari kukabili changamoto kubwa zinazotishia mustakabali wa ubinadamu na hatima ya sayari dunia. Kwenye hotuba yake ya ufunguzi wa mkutano huo wa kila mwaka, Guterres alitaja vita vya Ukraine, hali ngumu ya kifedha ulimwenguni, dharura ya mabadiliko ya tabia nchi na hatua za hivi karibuni za kurudisha nyuma ufanisi wa malengo ya Umoja Mataifa kama vile umaskini uliopindukia na kuwapa watoto wote elimu.
Young people and future generations
Vijana na vizazi vya kesho vinatutaka tuchukue hatua, hatuwezi kuwaangusha. Huu ndio wakati wa kufanya maamuzi ya uhakika. Nyote mlioko hapa na wote wanaofuatilia kote ulimwenguni, mnanipa matumaini kwamba tunaweza kushirikiana kuleta maendeleo na kasi ya mwelekeo mpya, kwamba tunaweza kuyanusuru malengo ya maendeleo endelevu na tujenge ulimwengu usiomwacha yeyote nyuma.
to building the better world that leaves no one behind.